Your Excellency, the President, CS Oparanya, and all protocols observed. Mulembe bosi. Mulembe bosi. Muli balamu. Muli balamu. Asante. Thank you so much. So, ya kwanza ningependa kushukuru Rais kwa hii maneno ya universal health coverage. Hiyo vision alikuwa nayo ni vision mzuri sana. Tumeona wananchi, kama daktari mimi nimeona wananchi na wengine wenzangu wameona wananchi wanauza mashamba, wanauza mali ndio wahudumiwe kwa hospitali za juu. Lakini Mheshimiwa Rais amesema tunaweza hudumiwa kwa bei nafuu. Hiyo ni mzuri au la? Hiyo ni mzuri au la? Aya, tukasikia maneno ya Linda Afya. Mheshimiwa akasema Linda Afya igeuzwe ikuwe Linda, I mean, Linda Mama igeuzwe ikuwe Linda Mama Plus. Kumaanisha hiyo pesa itaongezewa na wamama waende antenatal, wajifungue kwa hospitali na watoto wachanjwe. Hiyo ni mzuri au la? Wamama, mtaenda hospitali? Mtaenda hospitali? Asante. Ingine akasema ni Edu Afya. Akasema Edu Afya igeuzwe ikuwe Edu Afya Plus, ndio watoto wetu pia waweze kuhudumiwa. Hiyo ni mzuri au la? Ni mzuri. Sasa tunasema sisi wote tujisajilishe, wababa, wamama, register, okay? Alafu na watoto na wale wanaowategemea, please register, ndio tupate hii huduma ambayo tunapewa. Tukasema wajane, wasiojiweza, na pia wale orphans, eh? Tukasema orphans, vulnerable, those with disability, those who are needy, wapewe huduma ya bure. Hiyo ni mzuri au la? Sasa wajisajilishe. Ingine, watoto ambao wako chini ya miaka 5 pia watahudumiwa. Kuchanjwa pia itaendelea, tupeleke watoto wachanjwe. Madawa za ARV, za TB, za malaria pia mkienda kwa hospitali mtapata. Community health promoters, muko? Muko? Mnaendelea na kazi? Asanti, asanti. Sasa hao ni community health promoters wenu. Nyinyi ndio boss wangu. Mkiwa na maswali yoyote, mnawaambia. Mkiwa na shida yoyote, tumeni report na itanifikia. Watawasaidia, watachukua pressure, wawapime sukari, waangaliwe, wapee dawa ya kusaidia maji iwe safi, tusikuwe na ugonjwa ya diarrhea ama ugonjwa ingine. Sasa tuwatumie wakuje kwetu, kwa sababu nyinyi ndio boss, muwaambie ripoti yenye mko nayo na itanifikia. Hiyo iko sawa? Aya, sasa nitasoma ingine kwa Kizungu, na hii ni maneno ya monkeypox. So mpox, the first case was diagnosed on the 31st of July 2024. Currently, we have two cases. The second case was diagnosed yesterday, but we just want to assure all Kenyans that the Public Health Emergency Operations Center has been established, and the Incident Management Team is also established and up and running. The rapid response teams are all over the counties, and we are training our health workers, training our community health promoters, and also sensitizing Kenyans. So we are prepared in case there's increase in monkeypox, and we'll continue educating you using the community health promoters and other means of communication. Asante sana, and God bless Kenya. Thank you.
Wa mwisho ni waziri wa